Watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.
Hatuna shida na mtu yeyote. Hawa kina Wetangula na Mheshimiwa Musalia tulisaidiana na wao tukasukuma mtu ya kitendawili mpaka akakuwa prime minister, lakini hana shukurani. Mimi na Musalia hapa tulianza project ya Uhuru, tumemsukuma mpaka amekuwa rais wa Kenya. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sisi hatuna shida na mtu yeyote, tunaelewana? Ile mambo inatuunganisha ni vile tunaweza kuunganisha Kenya tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie watu wa Nakuru, nyinyi wangwana wa Nakuru, wanaume wanataka kutupanga, ati wanatupanga kwa hoteli, ati wanatupanga kwa maofisi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, mnataka ati watu waketi kwa hoteli na kwa maofisi watupange? Ati watupatie nani atakuwa rais? Ati watupatie na ati vijana watapata handouts? Na wauliza nyinyi watu wa Nakuru, wale wanataka kutupanga, ati wanatutafutia candidate, ati wamefanyia interview bwana Kitendawili, mnawaambiaje? Ati Nakuru mnawaambiaje? Ati Nakuru mnawaambiaje? Hawajasikia, unajua wako na kiburi mingi na madharau. Ati Nakuru mnawaambiaje? Mumewaambia hatupangwingwi? Hawajasikia. Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ndio sababu mnatuona tumekuja hapa, kwa sababu hii kiburi ya watu wachache na madharau ya watu wachache kufikiria ya kwamba wanaweza kupanga mamilioni ya Wakenya, tutakomesha mwaka huu. Ukabila tutazika mwaka huu. Mambo ya migawanyiko tutamalizana nayo mwaka huu. Madharau tutamalizana nayo mwaka huu. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Tunakubaliana?
Munasema tuungane, munasema tuungane, munasema tuungane. Mimi nataka niwaulize, huyu Alice Wahome anatosha ama hatoshi? Gachagua anatosha ama hatoshi? Musalia anatosha ama hatoshi? Weta anatosha ama hatoshi? Hustler anatosha ama hatoshi? Duale anatosha ama hatoshi? Sisi wote tunaungana. We are united by the things that bother our nation, and that is our bond. Tunaelewana? Na mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza watu wa Nakuru, tunaelewana? Sisi tunataka tuwaambie marafiki zetu, please, you cannot choose friends for us, and your enemies are not necessarily our enemies. We are a people united by a mission to change the destiny of our nation. And you cannot stop us because this mission is
Na akae na system. Lakini hawa viongozi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, mimi nawashukuru sana kwa sababu muungano yenu si muungano ya kutafuta viti, si muungano ya kibinafsi, lakini ni muungano ya kuleta uhuru na kuisaidia Wakenya kwa upande ya uchumi. The unity of these three leaders and all of us who are working with them, it's not about power. It's not about power sharing. It is about saving the nation of Kenya from the debt crisis, from extrajudicial killing and disappearance of innocent citizens, from violating and abrogating the constitution and the rule of law and killing the Bill of Rights. Sisi hatujaungana kwa sababu, na unaona hapa makabila zote za Kenya, na mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, huyu Musalia Mudavadi na huyu Wetangula, hawa si viongozi ya jamii ya Waluhya. Kama jana ulikutana na Waluhya, basi wewe ulidanganywa. Musalia Mudavadi ana historia ya kiongozi ya nchi. Alikuwa waziri wa fedha, alikuwa makamu wa rais, alikuwa deputy prime minister, ana wajumbe kutoka pwani, ana wafuasi kila pembe la Kenya. And you want to demean the character and the person of Musalia Mudavadi. Huyu Wetangula ndio alikuwa katika wizara ya mambo ya nje. He has been one of the longest serving foreign minister. Huyu ni mtu anajulikana kila pembe la Kenya. You want to demean him. Mr. President, do not demean the character and the person of national leaders.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV Digital, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na sisi.